Karibu tena mpenzi mtazamaji, leo siku ya Alhamisi katika somo letu la mwongozo wa kujifunza Biblia lina kichwa kinachosema Ufufuo wa Lazaro. Karibu tujifunze neno la Bwana pamoja. Kaka tupatie ombi.
Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunashukuru kwa neema yako kuu na kibali ulichotupatia hata wasaa huu. Tazama Baba, tunapokwenda tena kujifunza mwongozo wa kujifunza Biblia katika kufufuka kwa Lazaro, Baba tusaidie tuweze kuelewa sasa na mapenzi yako, ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amina. Basi tupo katika sura ya 11 ya Yohana na hapa tutaona muujiza mwingine mkubwa. Katika wiki hii tumeona miujiza miwili.
Yeah.
Tumeona watu 5,000 wamelishwa, tukaona maana yake ambayo inaashiria uungu, alafu pia tukaona uponywaji wa kipofu na tukaona mjadala mzima jinsi ulivyopelekea kuonyesha ushuhuda kwamba hii ni ishara ya uungu wa Yesu Kristo. Basi hapa tena tutaona, na hii ni ishara kubwa. Ni ishara kubwa sana kwa sababu hata leo tunajua, sio, yani tunajua kuliko hata kuamini kwamba kifo ndio mwisho.
Ndio mwisho.
Yaani tuna uhakika kabisa. Yaani katika vitu ambavyo tuna uhakika navyo, hivi vitu havina kurudi nyuma, ni kifo. Na hapa tunaona hata hawa watu waliona kabisa kifo ni mwisho. Ndio maana hata ukisoma kwenye hii Yohana, ukienda kwenye fungu la 37 anasema, bali wengine wao wakasema, je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu hakuweza kumfanya huyu na huyu asife?
Ni mwisho. Asife.
Asife. Yaani walikuwa nauliza kana kwamba amechelewa, yani amechelewa, imeshatendeka sasa, haina kurudi nyuma.
Amechelewa.
Na hiyo alikuwa na uhakika nayo.
Basi.
Sasa yani kwamba at this point, yani kwamba pamoja na yote aliyofanya, walikuwa wanajua, yani walikuwa wanajua hamna nafasi yoyote ya imani kwamba anaweza akafufua. Kwamba sawa, unaweza ukatenda miujiza, unaweza ukatenda vyote na vinaashiria kitu fulani kwamba ni mwana wa Mungu au ni una uungu fulani, au huenda we ni nabii ambaye Mungu yuko ndani yako au amependezwa na wewe, lakini huwezi kuruka kifo. Yaani kifo hiki huo hupiti. Lakini sasa tunaona Yesu anaonyesha kwamba yeye ndiye huo ufufuo na uzima, kama tulivyoona kwenye fungu la kukariri.
Ufufuo uzima.
Kaka Nyosingo, hebu tuambie hapa ni yapi ambayo tunajifunza katika huu muujiza kwanza.
Siku ya Jumanne ufufuo wa Lazaro tunaona ni Yohana 11 ambayo imejawa na machungu. Imejawa machungu kwa sababu rafiki wa Yesu ambaye alikuwa anaitwa Lazaro amekufa, na Yesu anachelewa baada ya anachelewa baada ya siku ngapi? Siku mbili bila kwenda. Lakini tunaona siku ngapi?
4. Ni siku 4.
Alipopewa taarifa ilikuwa ni
Alipopewa taarifa alikuwa hawezi, alikuwa ni bado alikuwa hajafariki, ndio alikuwa mgonjwa.
hawezi.
Anaumwa.
Okay. Tunaona anakufa na inamaliza siku kadhaa, lakini tunaona kifo cha Lazaro ilifanyika yani for the God glory, yani ili jina la Mungu lifanyeje?
Litukuzwe.
Litukuzwe.
Kwa kama tunavyojua kwamba kwa kipindi kile alikuwa naamini kwamba mtu akifa hadi amalize siku ngapi ndio hawezi baada ya siku kadhaa kuna siku ambazo inategemea kwamba anaweza kufufuka, lakini baada ya siku nne ni kwamba amesha nini?
Ameshaharibu.
Ameshaoza kabisa. Lakini tunaona kwamba katika hiki kwamba Yesu anatukumbusha kwamba ilikuwa ana uwezo wa kufanyaje? Wa uwezo wa kufufua. Hem, tusome katika hiyo, tusome hii hapa Yohana 11 mstari wa 25 na 26.
Fungu la 25 anasema Yesu akawaambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa naishi. Naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo?
Ni Yesu unawasikia ni kwamba yani yeye ndio huo ufufuo na nini na
Na uzima.
Na uzima.
uzima. Yaani unajua kwa mfano tusingekuwa tunaamini kuhusu Yesu inamaanisha hata imani yetu sio sahihi. Lakini amesema, na hizi kama tunavyojifunza kwamba katika hii inadhihirisha uungu kwamba hivi ni nani ambaye anaweza kumfufua mtu ambaye ameshaoza? Anaenda pale watu wanalia, anamuita Watu wanamwambia, Martha anamwambia kwamba ungekuwepo, yani ndugu yetu asingefanyaje?
Asinge
Asingekufa. Ndio baadaye anamwambia toeni hilo jiwe. Wanapotoa jiwe anamwambia Lazaro njoo nini? Njoo nje, na alishafunikwa kabisa.
njoo huko.
Kwa hiyo tunaona ni miujiza ambayo inatendeka ambayo ilikuwa inatakiwa waamini kwamba Yesu ni nini? Yesu ni Mungu. Kwa hiyo pia tumejifunza kitu kingine katika Yesu kwamba mtu akilala, yani mtu akifa ni kwamba ni usingizi. Unajua Lazaro kwa wasimulia kwamba oh, huko nimeona hata nini vitu ambavyo aliona, lakini aliamka tu anaona kama imepita just a second. Yani kwa hiyo tujue kwamba kifo ni usingizi, mambo mengine tusije kwamba mtu anaenda sijui purgatory, sijui anaenda wapi. Karibu.
Kwenye fungu la 27 akamwambia, naam Bwana, nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni. Naye alipokwisha kusema hayo, alikwenda zake akamwita umbu lake Mariamu faragani, akisema, Mwalimu yupo anakuita. Tunaona hapa maneno ya Martha akiwa anasadiki kwamba huyu anasadiki kabisa kwamba huyu ni mwana wa Mungu yule aujiaye ulimwengu.
Anaamini.
Je, huu muujiza hapa bado haujatendeka, lakini tunaona ni maneno ya imani haya kwamba amesadiki. Maana alimuuliza, je, unasadiki hayo? Na akayasadiki, sio tu kusema ndio nasadiki. Nasadiki kwamba wewe ni mwana wa Mungu.
Akayaamini.
Yaani bila kuambiwa sasa useme 1 2 3. Akasema kabisa kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Hapa ni kabla muujiza hata hujatendeka. Je, ni kitu gani ambacho tunajifunza hapa kaka katika huu ufufuo wa Lazaro ambacho kinaashiria uungu wa Mungu?
Ya, katika tukio hili ya, kwa sababu ukiangalia kwa jinsi kisa kinavyoanza kuanzia ile fungu la kwanza ni kwamba huyu mtu anatajwa Lazaro anaumwa, alafu hawa watu wana imani na nani? Na Yesu. Alafu anatajwa Mariamu kwamba ni yule aliyempaka nini mafuta Yesu miguuni, alafu akamfuta na nini na nywele zake, maanake anatajwa ni dada yake na huyu mtu, alafu anatajwa na mtu mwingine anaitwa nani?
Yeah. Yeah.
Anaitwa Martha. Kwamba hawa walikuwa wanazijua habari za Yesu vizuri, na ndio maana walituma ujumbe kwenda kwa nani?
Kwa Yesu.
Kwa Yesu, wakiwa na imani kabisa kwamba Yesu akija akimkuta ndugu yetu akiwa anaumwa atamponya, atakuwa nini? Atakuwa mzima. Lakini Yesu akakawia siku ngapi? Mbili zingine, mpaka alipopata taarifa kwamba Yesu kama nani, Lazaro amefanyaje? Anawaambia wanafunzi wake, ndugu yetu Lazaro amefanyaje?
Ananuka.
Amelala.
Amekufa.
Lakini hata wao nao wanafunzi wake hawakuelewa. Anasema wamelala, kama amelala tutamwamsha tu. Maana ni kitu chepesi kumwamsha tu. Alafu Yesu anawaambia waziwazi kwamba amefanyaje?
Amekufa.
Amekufa. Sasa maana yake anatajwa na mmoja hapa akasema basi na sisi twende tukafe naye. Sasa maana yake wao hawakuweza kuelewa vizuri muktadha wa kifo, lakini walipofika mazingira yale kule alikokwenda, wanafika wanakuta ni kweli msiba. Tena wameshazika, ni siku ngapi? Ni siku 4. Yaani kama watu wamefika kama hivyo msiba, watu wamefika wamekusanyika, wamezika, watu wameshatawanyika, maana yake wamebaki ndugu tu wanaomboleza, wanawafariji wafiwa na kadhalika. Maana yake ni mazingira ya msiba kabisa, ya msiba. Biblia inatuambia Yesu mwenyewe alifika kule akiwa fanyaje? Akiwa ana huzuni, akiwa na ile nini? Huzuni. Lakini hata Martha alivyomkaribia anamwambia, bana, umechelewa. Kwa kweli kifo ni nukta. Lakini Yesu anampa maneno ya matumaini na kumwambia kwamba kifo sio nukta, ni alama ya mkato. Kwamba tunapumzika kidogo lakini sio mwisho. Anamwambia japokuwa tunaamini kwamba ufufuo wa siku ya mwisho atafufuliwa, lakini Yesu anamwambia kwamba hata sasa mwenye uwezo wa kufufua niko hapa, ambaye anaweza, ambaye anatoa uzima niko hapa. Kama unaamini hayo, je, unaamini? Na ndipo anapomwambia kwamba ninaamini. Na ndipo sasa zoezi hilo la muujiza linafanyaje? Linakwenda kutukia sasa na wale watu wote. Na Yesu anafanya hivyo si kwa ajili yake yeye mwenyewe na kwa ajili ya watu wengine, ili waweze kuthibitisha. Kwa nini Yesu anasema hivyo? Tukirejea kwenye Yohana sura ya kwanza, Yohana sura ya 11 fungu la 4, anasema naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo.
Maana yake wakati anapewa taarifa anasema Lazaro, huu ugonjwa unaougua sio mauti, lakini ni wa kumtukuza mwana wa nani? Wa Mungu. Mwana wa Mungu adhihirishwe. Na Yesu anapoenda kufanya muujiza kwenye ile fungu la 30 na kuanzia fungu la 41, Yohana 11 kuanzia fungu la 41, anatoa maelekezo, anawaambia basi wakaliondoa lile jiwe.
Yeah. Mm.
Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma.
Mm.
Maanake kwamba amesema maneno yale ili kudhihirisha kwamba muujiza huu unatoka kwa nani?
Mm.
Kwa Mungu.
Kwa Mungu
Mungu amemtuma yeye kuwa nani? Mwana wake, na kuja kudhihirisha ulimwengu kwamba yeye ndio ufufuo na nini na uzima, kwamba yeye ndio anayetoa uzima.
na uzima.
Na ndio tunaona muujiza huu unafanyaje?
Mm.
Unatokea.
Unatokea. Basi una jambo la kusema?
Kuna kitu jambo la kusema ni hapa kwamba huku chini kwenye sehemu ya chini hapa kwamba inaonyesha Yesu ni nuru ya ulimwengu.
Yeah, mm-hmm. Mm.
Alafu pia Yesu ni, yani Yesu ndo yani wanasema sustainer yani ya maisha. Yani yeye ndio, hatuishi kwa sababu ya uwezo wetu, lakini tunaishi kwa sababu yeye yuko ndani yetu.
Mm. Mm.
So tukiwa tunaamini katika yeye ndio tunapata maisha halisi. Na ndio maana ukiangalia ambayo yani, lakini katika miujiza yote ambayo alifanya hadi kundi, lakini hawa Mafarisayo walikuwa wanaendelea kutafuta jinsi ya kufanya ya kumkomesha, yani ili asiendelee kutenda miujiza.
Ya kukomesha
Wao walikuwa tu wapo
ili watu wasiendelee kumwamini.
lakini niongezee fungu la mwisho ambayo inazungumzia kwamba mtu tuseme Mhubiri 9 mstari wa 5.
Mm.
Mhubiri 9:5. Mhubiri 9:5 nasema, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa.
Pia tupende kumwambia msikilizaji kwamba kuna imani potofu, watu wanaenda kwenye makaburi. Mimi nishapita sehemu tulipokuwa tunapita hivi nikamwona mama fulani hivi anafanya yani kama na hizo ishara.
Mm-hmm.
Mtu akishakufa ni amekufa yani. Yani kama sijui nikwambie kibudu, sijui nikwambie. Mtu akishakufa tunaamini kwamba yani mwili inageuka kuwa calcium na vitu kama hivyo, virutubisho kwenye. Lakini kuna watu wengine wanaenda kuomba sijui baraka kwa watu.
Basi
Yaani unakuta labda tuseme sijui Wachaga wanaenda huko. Kwa hiyo hizo vitu havipo. Mtu akifa tunaambiwa kwamba kifo ni mwisho.
Unakuwa hajui chochote.
ni mwisho, lakini
Ni mwisho. Lakini there is a second resurrection kama ulifanya.
kifo katika imani, yani ukifa ukiwa unamwamini Mungu, hicho ni usingizi tu kwa muda, wakati mchakato wa hukumu unaendelea ku take place.
Yes. Ndio.
Kila mtu anapewa neema, na wewe mwisho wa siku utafufuliwa kuwa na wenzako katika mbingu mpya na nchi mpya.
Yeah.
Lakini kitu kingine tunaona huyu Lazaro alikufa sio kwa siku chache ambacho unasema anaweza kazinduka, ilikuwa ni muda mrefu, siku 4.
Muda mrefu.
Kama mnyama akifa ananuka kabisa. Hata huyu unaweza nikaimagine ananuka, au labda kama alioshwa vizuri, lakini imagine atakuwa alikuwa shaanza kuoza kabisa, maana kila kitu kisha stop mwilini na damu na nini. Lakini kuna maneno hapa natamani nisome na wewe mpenzi mtazamaji. Ni vizuri ukasoma hii sura nzima, yani ni sura moja kubwa sana, kuna vitu vingi vya kujifunza katika hiyo Yohana 11. Tumekuwa tukipitia mafungu machache, lakini ukiipitia kwa pamoja kuna vitu vingi sana vya kujifunza hapa. Katika fungu la 51 anasema neno hilo yeye hakulis. Okay. Nianze kwenye fungu la 50 la 49. Mtu mmoja miongoni mwao, Kayafa, aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule, akawaambia, ninyi hamjui neno lolote, wala hamfikiria kwamba yafaa mtu afe kwa ajili ya watu, wala lisiangamie taifa zima. Na neno hilo yeye hakulisema kwa nafasi yake, bali kwa kuwa alikuwa kuhani mkuu mwaka ule, Alitabiri ya kwamba Yesu atakufa kwa ajili ya taifa hilo.
Yeah.
Kwa hiyo hapa, yani kama kuna evidence nyingine yoyote, huu utabiri ulikuwa ni ushahidi tena wa kuonyesha kwamba huyu ni mwana wa Mungu alikuja kutufilia kwa ajili ya dhambi zetu na kutupa ule mkate.
Mm.
Yani yeye ndo awe sasa ndo ule mkate na ule ufufuo na uzima wetu.
Yeah. Zima. Yeah.
Kwa hiyo katika huu muujiza wote na haya yote yaliyotendeka katika hii sura ya 11, tunaona kumbe Yesu alikuja na kuwa ufufuo wetu na uzima wetu, na hata sasa pia ni ufufuo wetu na uzima wetu. Basi tuishie hapo, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kuendelea kujifunza nasi kila siku saa 2 kamili usiku. Endelea kubarikiwa.
Amen.
Kanyosingo, tupate ombi.
Tuombe. Asante Mwenyezi Mungu tena kwa wema wako na fadhili zako. Tunakushukuru kwa kuwa pamoja nasi kwenye mjadala huu. Maybe tumediscuss kama wanadamu, lakini upate kuitafsiri sawa sana mapenzi yako. Bariki msikilizaji, kwani tumeomba yote ni katika jina lililo jina la Yesu Kristo. Amina.
Amen.
Amen.